Karibu msikilizaji katika simulizi mpya kabisa ya mapigano na upelelezi iitwayo Dakika ya 98. Nani anahusika? Kabla tujaanza simulizi yetu, nikupe dondoo ya nini kitajiri ndani ya simulizi yetu Dakika ya 98. Unaambiwa miaka 9 toka kilipotokea kifo cha Rais Mabelo Babo Zibazozina nchini Tanzania. Kitengo cha usalama wa taifa wanapewa taarifa za shambulizi la hatari ambalo limefanyika kwenye gereza la Ngaraba, gereza maarufu la wanaume jijini Bangui huko nchini Afrika ya Kati. Ndani ya gereza hilo alifungwa Dr. George Daktani kwa kosa la kuhusika na mauaji ya Rais Mabelo Babo Nzibazozina. Sio taarifa nzuri, lakini hawazitilii maanani sana, kwani waliamini daktari huyo hatoweza kurudi nchini Tanzania. Tena waliamini ataishi nchini Afrika ya Kati kwa kujificha sana, kwa kuwa anajua akikamatwa atarudishwa gerezani. Kosa kubwa sana wanalifanya, kuchelewesha kufikisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi mkuu wa kitengo hicho. Wanafikisha habari hiyo wiki 2 zikiwa zimepita toka tukio hilo lilipotokea, na mkurugenzi huyo haraka sana anatuma watu kwenda nchi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati kumtafuta Dr. George Daktani popote pale alipo. Wanamtafuta kila kona ya jiji la Bangui wakishirikiana na majasusi wa nchi hiyo, lakini hakuna wanachoambulia. Wanamkosa na kurudi nyumbani wakileta majibu kuwa mfungwa huyo alikufa kwenye shambulio lilokuwa limefanyika gerezani hapo. Inapita miezi 6, kamera za askari wa kimataifa wanaolinda amani kwenye mji wa Kivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinamnasa Dr. George akiwa anafanya shughuli za uvuvi kusini magharibi mwa ziwa la Kivu kuliko mji wa Bukavu. Haraka wanatuma watu watatu wa nguvu kwenda kumwangamiza Dr. George Daktani huko huko aliko kabla hajapata wazo la kurudi nyumbani. Walipofika huko wakagundua kumfikia mtu huyo sio kazi ndogo. Kwenye kijiji kilichopo pembezoni kabisa mwa ziwa hilo ndipo alikokuwa akiishi daktari huyo. Kukifikia kijiji hicho ilikuwa ni hatari sana, kwani kilikuwa kimezungukwa na msitu mkubwa ambao ilikuwa ni makazi ya waasi. Wakiwa wanawaza nini cha kufanya, usiku wa siku hiyo waasi wanavamia kambi hiyo na kuua baadhi ya wanakijiji baada ya kupewa taarifa kuwa ndani ya kambi hiyo palikuwa na mashushushu wa serikali. Watu wa kazi waliotumwa kumuua daktari huyo wanarudi nyumbani na taarifa za kifo cha daktari huyo kwenye shambulio hilo la kutisha. Mwaka mmoja unapita wakiamini kweli mtu alikufa kwa mara ya pili sasa, lakini siku moja Dr. George Daktani anaonekana akiwa ndani ya gari moja lililokuwa linaingia ndani ya nchi ya Tanzania likitokea nchini Burundi. Wanatumwa watu tena kwenda kumaliza kabla hajafika jijini Dazul, lakini hawa waliotumwa hawarudi. Wanakuta wamekufa kwenye hoteli walikuwa wamefikia, na kifuani walikuwa na alama ya kiganja cha mtu ambayo mwili ulivimba na ilionekanika vizuri sana. Dr. George anatafutwa kwa hali na mali, donge nono linatangazwa kwa atakayempata au kutoa taarifa za uhakika wapi alipo daktari huyo bingwa wa matatizo ya macho. Mauaji ya kutisha yanaanza kutokea na muuaji alikuwa anaacha alama ya mkono kifuani mwa watu aliokuwa amewaua. Amani inatoweka miongoni mwa watu ambao walikuwa hapo kwenye njia moja na watu waliokufa na kukutwa na alama hiyo. Kitengo kinaingia kwenye ugumu sasa. Wana kazi ya kuwalinda watu hao na pia wana kazi ngumu ya kumtafuta daktari huyo Dr. George Daktani. Bila shaka wanaouliwa ndio walikuwa wanahusika na mauaji ya rais. Lakini Dr. George Daktani mwenyewe anasema chanzo cha mauaji hayo ni dakika 98. Swali, nani anahusika? Nini chanzo cha dakika 98? Basi karibu tuupe chakula ubongo kwa simulizi hii tamu kweli kweli ya upelelezi na mapigano iliyotungwa na mtaalamu George Daktani SR. Ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi yetu inaanza. Mvua ilianza kunyesha majira ya saa 10 jioni. Ilikuwa ni mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali mno. Kiza kilitanda licha ya kuwa majira yalikuwa bado ya kiza kuifunika dunia. Mvua ilikuwa kubwa mno, watu walitulia kimya ndani wakitazama mvua hiyo namna jinsi ilivyokuwa inadondoka. Kwenye dirisha moja la nyumba moja, mama mmoja alikuwa amesimama akitazama mvua hiyo ya upepo ambao ulikuwa ukipeperusha miti na vitu mbalimbali. Mama, mbona una mawazo sana leo? Aliuliza msichana ambaye alikuwa ameshapevuka kwa muonekano wake. Alimkumbatia mamake ambaye alionekanika kuwa na mawazo tele siku hiyo.
Mama, mvua mwanangu. Mvua wananikumbusha mbali sana. Unajua baba yako nilikutana naye kwa sababu ya mvua kubwa kama hii. Nakumbuka siku ile mvua ilinyesha kubwa sana na upepo kama hivi hivi. Ila siku ile ilikuwa na radi na mwanga wake mkali mno. Basi usiku sana nikiwa nimelala, niliamka ili kuchungulia dirishani. Nikashangaa kumuona mvulana mmoja akiwa amesimama kibarazani mwa nyumba ya jirani. Mwili wake ulikuwa umeloa chapa chapa. Umeme ulikuwa umekatika na kiza kilionekana kutia hofu kwenye nafsi yake. Alikuwa kwenye hali mbaya kwa kweli, na mvua ile ya upepo alipokuwa amekuwa kunamnyeshea. Sikujua nilipata wapi ujasiri, nikawa nimechukua mwamvuli kisha nikawa nimetoka nje ya nyumba yetu na kwa kunyata sana. Aliponiona namfuata, alitaka kukimbia lakini nikamzuia. Na baada ya hapo yote aliyokuwa amekuja kufuatia ilikuwa ni historia. Napoona mvua kama hii, nakumbuka mbali sana. Nimemkumbuka sana mume wangu. Kama huko aliko bado yuko hai, Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Hawa binadamu wabaya hawataweza kumfanya chochote kile. Mama huyo alivuta machozi kwa kanga yake kisha akawa ameendelea kuangalia matone ya maji yaliyokuwa yanaanguka kutoka angani. Mwanae alimkumbatia hivyo hivyo na wote macho yao yalikuwa yako nje wakitazama mvua hiyo. Usiku uliingia na mvua haikuacha kunyesha. Chakula kilipikwa na kuandaliwa kisha mama na mtoto walikaa mezani kula. Mama mtu hakuonekanika kuwa na furaha kabisa. Alikuwa na msongo wa mawazo ambao ulisumbua mpaka afya yake. Mama, kula chakula. Leo nimepika kuku wa chukuchuku, nadhani hutakosa hamu ya kula. Kula mama, mvua itaisha muda si mrefu. Mtoto huyo ambaye alikuwa anaitwa Harry alimwambia mama yake huku akiwa anamuongezea kipande kingine cha kuku kwenye sahani yake. Mama yake ambaye aliitwa Dr. Mariam alitabasamu ili kumpunguzia wasiwasi mwanae. Dr. Mariam alisumbuliwa sana na mawazo tangu alipojua mumewe bado yupo hai. Napata wapi hamu ya kula mwanangu? Babako sijui yupo wapi mwaka wa 4 sasa hivi toka alipokuwa ametoroka gerezani. Sijui anaishi vipi huko kwenye nchi za watu. Sijui kama akikamatwa nitamuona tena au sitaweza kumuona. Chanzo cha haya yote ni mimi. Ningejua nisingepokea ile simu usiku ule. Bado najilaumu sana kwa kupokea ile simu. Dr. Mariam aliongea kimoyomoyo huku akiwa anamtazama mwanae ambaye alikuwa anakula chakula huku akiwa anajitahidi sana kumuongelesha mama yake. Ilikuwa ni miaka 4 alipopata habari mumewe alikuwa bado yupo hai na alitoroka gerezani huko nchini Afrika ya Kati. Alikuwa amefungwa kwa tuhuma za kumuua aliyekuwa rais wa nchi hiyo. Kwa Dr. Mariam ilikuwa ni bora asingelijua kama mumewe bado yuko hai kuliko alivyojua kama mwanaume huyo bado yupo hai. Zipo nyakati alikuwa anakosa usingizi. Zipo nyakati alikosa kabisa hata hamu ya kula. Muda mwingi alishinda kitandani akifuatia kwa ukaribu magrupu ya usalama wa taifa ambayo aliweza kuyadukua kupitia uwezo wake mkubwa kwenye kutumia mitandao. Alifanya hivyo kwa siri kubwa sana, hata watoto wake hawakujua kama mama yao anaweza jambo hilo. Alikuwa anapata taarifa za watu hao kwenda kumtafuta sehemu mbalimbali mumewe, lakini hawakuweza kumpata. Alikuwa anaomba sana mwanaume huyo akutane naye hata mara moja kabla hajafa, lakini hakujua anaweza vipi kumpata mwanaume huyo. Dr. Mariam alikuwa kwenye kifungo cha nje cha miaka 20. Moja ya mambo aliyokuwa amewekewa ilikuwa ni kutosafiri kwenda nje ya nchi mpaka miaka 20 itakapopita. Kutokana na kutafutwa kwa mumewe, alikuwa akifuatiliwa kwa ukaribu mkubwa sana, hasa alipokuwa anatoka nje ya nyumba yake. Chakula hakikulika kabisa, alijitahidi sana lakini mwisho aliishia kunywa maji mengi tu, kisha akawa amenyanyuka na kutaka kwenda chumbani kulala. Alimtazama Harry ambaye alionyesha kusikitishwa sana na kitu hicho. Mama huyo alitabasamu. Weka kwenye friji, nataka kupumzika kwa masaa mawili kisha nitakuja nile mwanangu. Kama utakuwa bado hujalala, unatazama tazama filamu basi nitakukuta hapa. Dr. Mariam aliongea hivyo kisha akavaa miwani yake na kutaka kuondoka, lakini aligeuka na kumtazama tena binti yake. Saa 3 hivi sasa. Je, dada yako hajakupigia simu kukwambia chochote kile? Aliniambia kwamba leo atachelewa kurudi, ana kazi zaidi ofisini kwake. Kakwambia muda gani? Sija kuona ukiongea na simu na tumekuwa pamoja. Alinitumia ujumbe huu hapa. Hajapiga simu leo, anaonekana kutingwa sana na kazi zake. Sawa. Mapema akasema usisahau kula na kunywa maji mengi. Pia asisahau kusali. Mwambie nampenda sana.
Mama, umeshinda na mimi siku nzima hujaniambia maneno kama hayo. Okay, nakupenda. Sitaki mpaka nidai. Sawa kama hutaki, ila mimi nakupenda. Acha nikapumzike kidogo. Dr. Mariam alipunga mkono na kwenda chumbani kwake akimwacha Hari akitabasamu. Alifurahi kidogo baada ya kumwona mama yake akiongea akiwa ni mwenye hali ya kawaida. Muda mwingi aliongea kinyonge sana. Dr. Mariam aliingia chumbani kwake na kufunga mlango, kisha funguo aliiacha mlangoni papo hapo. Alisukuma kabati lake kwa nguvu. Alichukua kifaa chake akagusa kama namba ukutani hivi, palikuwa pana sanduku la siri ukutani hapo na mlango ulijifungua. Hapo ndipo alipokuwa ameficha laptop na vifaa vyake. Alichukua kifaa hicho akaweka mezani, kisha akamechukua na nyaya zake nyingine hivi akaunganisha vizuri na kuzipitisha dirishani. Aliwasha na kusubiri kwa zaidi ya dakika 10, kila kitu kilikuwa tayari. Akafungua na kama kawaida message kutoka maafisa wa TISS pamoja na baadhi ya maaskari zikamfikia moja kwa moja. Siku hiyo ambayo mvua kubwa ilinyesha, kulikuwa na tukio la kutisha lilikuwa limetokea. Kijana mmoja ambaye alikuwa akitambulika kama MC wa mikutano yote ya chama tawala alikutwa akiwa amefariki nyumbani kwake. Alikufa kifo kibaya sana. Alionekana kupigwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na kuchomwa chomwa kifuani. Picha za mwili wake zilitisha sana kutizama, lakini Dr. Mariam alijikuta akiwa anatizama bila uoga wowote ule kwa kuwa akili yake haikuwa sawa kwa wakati huo. Askari polisi walianza uchunguzi wa kifo hicho cha kijana huyo, huku usalama wa taifa na wao wakifanya mambo yao kimya kimya kumfuatilia muuaji huyo ambaye anaonekanika alifanya kitu hicho kwa kukusudia. Taarifa hiyo ilisambaa sana kwenye makundi hayo. Haikumvutia sana Dr. Mariam, kwani aliingia huko akitarajia kupata taarifa za mumewe, lakini siku hiyo taarifa hiyo ilizima kabisa taarifa ya mumewe. Alizima laptop yake kisha akawa amesogea pembeni kidogo ya kitanda chake kisha akalala hapo. Alishangaa sana siku hiyo usingizi ulikubali haraka sana. Alihisi labda kwa kuwa alikuwa hajalala muda mrefu. Usingizini akaanza kuota ndoto ambazo amekuwa akiziota mara kwa mara. Lakini leo aliota ndoto ya tofauti. Aliota yupo ndani ya gari na mumewe. Alikuwa anakimbiza sana gari huku nyuma ving'ora vya maaskari vilikuwa vikiwafuata. Mumewe aliendesha gari mpaka kufika darajani. Mbele kulikuwa na askari na nyuma kulikuwa na askari pia. Walishuka kwenye daraja hilo na kisha wakaruka kwenda chini. Dr. Mariam akapiga kelele kubwa sana na kushtuka kwenye ndoto hiyo mpaka mwanae alikuwa anagonga mlango kumwomba afungue. Mama, mama, kuna nini? Mama, fungua. Sauti yake ikawa imesikika huku akiwa anagonga mlango kwa nguvu mno. Mapigo ya moyo Dr. Mariamu yalikuwa yanaenda mbio sana. Mama, fungua mlango, mbona upo kimya tena? Mama. Alikuwa ameendelea kugonga mlango kwa nguvu kama mtu ambaye alikuwa anataka kuvunja mlango hivi. Dr. Mariam alinyanyuka haraka haraka na kurudisha vitu sehemu yake, kisha akawa amesukuma kabati likarudi sehemu yake. Akaenda kufungua na kumkuta mtoto wake ambaye alimkumbatia kwa nguvu, huku akiuliza kama mama yake alikuwa ni mzima na hakuwa na tatizo. Ndoto tu, nimeota ndoto mbaya sana, usiwe na wasiwasi. Dr. Mariam akaongea huku akiwa anampiga piga mwanae mgongoni. Walikumbatiana kwa zaidi ya dakika 20 kisha wakawa wametoka baada ya Haria kumwambia mama yake kwamba akale chakula kama alivyokuwa ameahidi. Haria akawa ametangulia mbele akaenda jikoni moja kwa moja na mama yake alitangulia sebuleni. Haria huko jikoni alikofuata ile supu ya kuku hakuikuta. Kwenye friji na hata sufuria ambayo ilikuwa iko juu ya jiko haikuwepo. Hapakuwa na nyanya wala tunda lolote lile. Hapakuwa na kidumu cha maziwa wala kidumu cha maji. Mungu wangu, waliingia wezi humu ndani? Aliongea Heli huku akiwa anajishika kifuani. Alitazama chini, kulikuwa kuna matope, hivyo kuna mtu ambaye alikuwa ameingia humo ndani. Alitoka haraka haraka sana na kwenda mpaka sebuleni alipokuwa kwa mama yake. Alishangaa kukuta mlango wa kutokea nje ulikuwa uko wazi na mama yake hakuwepo. Mama, mama, mama! Heli akawa amerudi chumbani kwa mama yake huku akiwa anaita kwa sauti ya juu. Mama hakuwepo. Heli akachanganyikiwa. Alitoka ndani huku akiita kwa nguvu. Nje kulikuwa na mvua kubwa na upepo mkali. Hakuelewa mama yake alikuwa ameenda wapi bila kumwaga. Hakutaka kubaki hapo, alitoka na mvua hivyo hivyo huku akiita. Aliita sana, mwisho alianza kulia baada ya kugundua mama yake hakuwepo hata pale mtaani. Mbaya zaidi, aliokota viatu viwili vya mama yake ambavyo alikuwa amevivaa alipokuwa yuko ndani. Vilikuwa vimekwama kwenye matope. Mama alienda wapi na hali ya hewa kama hii? Vaa viatu vya Heli alafu niambie kwamba ungelikuwa ni wewe Ungekuwa kwenye hali gani hivi sasa? Basi hivyo ndivyo tunavyoanza simulizi yetu msikilizaji. Na kukumbusha tu kwamba simulizi unaweza kuipata kwa haraka zaidi ndani ya SMix hapa na kunapatikana mpaka mwisho kabisa. Ni simulizi ya upelelezi, mapigano, ujasusi na mambo kama hayo tunakutana nayo ndani ya simulizi hii. George Daktari SR, mtaalamu wa hizi kazi za simulizi za mapigano, basi atuletea kitu kipya kiitwacho dakika 98. Nani anahusika? Hebu tucheki kwa undani zaidi, tuzame ndani zaidi tupate kujua nani kweli alikuwa anahusika na kifo cha rais. Kwa sababu inaonekana huyo dokta kuitwa George Daktari aliangushiwa kesi ya mauaji, na kama ndo akarudi kulipiza kisasi basi wataipata sana, wataisoma namba mwaka huu. Tunaendelea msikilizaji, tulipokuwa tumeishia, tunaendelea. Wakati ule ambao Hali alikuwa anakwenda jikoni kuchukua supu, mama yake Dr. Mariam alielekea sebuleni. Alipofika alishangaa kukuta sufuria mezani na vyombo vingine vikiwa vimeshatumika kula. Macho yake yalitua kwenye tope ambalo lilikuwa limechafua zulia la hapo sebuleni. Alishtuka sana lakini hakuwa na uoga namna ile. Alisogea na kushika kitasa cha mlango wa kutokea nje, kilikubali kufunguka, na hapo ndipo alipokuwa amegundua kwamba kuna mtu alikuwa ameingia ndani ya nyumba yake. Alitoka nje na kuangaza macho huku na kule. Alishangaa kumuona mlinzi wake akiwa amefungwa kamba na yupo pembeni ya geti. Mvua ilikuwa bado inanyesha kubwa sana. Alimkimbilia mlinzi huyo. Alipotaka kumgusa tu aligundua kwamba kuna mtu pembeni yake alikuwa amempitiliza. Alikuwa amesimama kwenye mvua, mwanaume mrefu na mwenye mwili uliokuwa umejenga kimazoezi. Aligeuka kwa uoga kumtizama alikuwa ni nani mwanaume huyo. Alitisha sana. Ndevu nyingi pamoja na nywele nyingi alizokuwa nazo kichwani zilimfanya kutisha mno. Alikuwa na kovu kubwa shavuni kwake, kwa muonekano tu lazima ungeweza kujua huyu alikuwa sio mtu mzuri. Walitazamana macho kwa macho, uso kwa uso na Dr. Mariamu hakuamini mwanaume aliyekuwa amesimama mbele yake alikuwa ni mumewe. Alikuwa ni Dr. George, lakini muonekano wake ulitisha kweli kweli. Alihisi kama kizunguzungu hivi na kushindwa kumuona vizuri mtu huyo. Dr. George alitoka getini, mkewe alianza kumfuata nyuma huku akiwa anamsihi asimame. Mwanaume akazidi kutembea na mkewe alikuwa anazidi kumfuata nyuma. George, hebu simama kwanza, japo nikuguse tu. Hata kama ni ndoto naomba nikuguse tu kabla sijashtuka kutoka usingizini. Simama mume wangu. Dr. Mariam aliongea na kumkimbilia akamkumbatia kwa nyuma, na hapo akajua kwamba haikuwa ndoto ila ilikuwa ni kweli mwanaume huyo alikuwa amemkumbatia. Ukimya ulipita kati yao na mvua ilikuwa inawadondokea. Walikuwa hapo kimya sana. Dr. George aliyasikia mapigo ya moyo ya mkewe kutoka mgongoni, na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo alivipenda sana daktari huyo. Mapigo yake ya moyo hadundi kama nilivyozoea. Hayawezi kuwa sawa na kipindi kile, kipindi ambacho ulikuwa pembeni yangu muda wote. Kipindi hiki sijui ulikuwa wapi, unafanya nini sijui, unakula nini, bado hao watu wanakuinda kila siku na kuwaje sawa. Natamani kusema pole, lakini naona kabisa kwamba haitakutosha kutibu ya maumivu yako. Mimi pia natamani kusema pole mume wangu, ila sidhani kabisa kama itakuwa ni tiba ya majeraha na tabu zote tulizopitia. Dr. George aligeuka na kumkumbatia mkewe. Alipambana sana mpaka kufika hapa, kukutana tena na mkewe. Kwa imani yake aliamini Mungu pekee ndiye ambaye alikuwa amemwezesha kufika tena nyumbani akiwa bado anapumua na anatembea kwa miguu yake. Kutokana na hali ya hewa, maduka mengi yalikuwa yamefungwa na watu walikuwa hawapiti kabisa kwenye njia hiyo. Walisogea kwenye duka moja ambalo lilikuwa la kibaraza. Dr. George akaruka na kuichomoa taa ambayo ilikuwa ikileta mwanga sehemu hiyo. Alihitaji pawe na kiza kidogo ili aweze kuongea na mke wake kwa uhuru. Watu wanaonitafuta bado hawajui kama niko Tanzigari. Hawatakiwi kujua kama nipo Tanzigari. Hivyo hii siri ibaki kuwa yangu mimi na wewe. Dr. George kama ameongea na sauti yake nzito huku akiwa anamfuta maji mkewe. Dr. Mariam alimtizama mumewe kwa jicho la asante na nashukuru sana kwa kurudi salama. Wanangu watakuwa wamekuwa sana eh? Dr. George akauliza huku akiwa anamgusa shavuni mkewe na kumfanya tabasamu. Nimemwona yule mmoja pale nyumbani, ila sijua kama ni Heri au Helen. Nashukuru umefanana nao sana. Wangefanana na mimi tungewapa watoto wa watu mitihani sana. Kauli walicheka pamoja. Kicheko hiki kilikuja baada ya siku nyingi sana za misukosuko kupita katika maisha yao. Kwa hakika baada ya dhiki faraja. Kwa nini hujajua kama ni upi? Haya macho yako yamepoteza uwezo wa kuona mbali.
Kwa sasa hivi mtu akisimama hata mita 30 na kuwa siwezi kumuona sura yake mpaka asogee zaidi. Kiufupi ni kama macho yangu hayana nguvu kama zamani. Dr. George alijibu na kumsikitisha sana mkewe ambaye aligundua alikwenda mumewe. Hili lilikuwa ni tatizo lake la kwanza. Usiwe na wasiwasi, mambo yakikaa sawa utanifanyia operation, yatakuwa sawa tu. Mwanaume alicheka kicheko cha kulazimisha. Walikumbatiana tena kisha Dr. George alimwaga mkewe na kuondoka akiwa anakimbia. Dr. Mariam alisimama hapo mpaka mumewe alipokuwa amepotea kwenye macho yake. Hakujua anaelekea wapi usiku huo. Kwenye maisha kuna wakati mitihani inazidi uwezo wa akili na moyo. Alitamani kubaki naye zaidi, ila hata kuongea naye tu alikuwa ameshindwa kwa namna alivyokuwa amefanyiwa kama surprise. Mvua ikaendelea kunyesha na yeye akawa amerudi nyumbani kwa mwendo wa taratibu sana. Alitembea huku akiwa na tabasamu baada ya kumuona mume wake kwa mara nyingine tena. Furaha aliyokuwa nayo moyoni ilikuwa haina mfano. Bwana alimshukuru sana Mungu kuweza kumrudisha salama mumewe, japo ngoma ilikuwa bado mbichi kabisa. Dr. Mariam alifika nyumbani kwake. Hari alikuwa yuko ndani anahangaika kupiga simu kwa dada yake. Bahati mbaya simu yake haikuwa inapokelewa. Mlinzi alikuwa ameshafunguliwa na alipomwona mama huyo amerudi alimuita Harry kumwambia mama alikuwa amerudi. Harry alikimbia na kumkumbatia mama yake kwa hisia kali huku akimuuliza alikuwa wapi. Dr. Mariam akamkumbatia mwanae huku akilia sana. Alitamani sana angelikuwa na uwezo wa kumwambia kama baba yake alikuwa amekuja, lakini alishindwa kwa sababu hiyo ilitakiwa kubaki kuwa ni siri yao. Ali alimtizama sana mama yake. Baada ya kuingia naye ndani aligundua kwamba kuna muda alikuwa na tabasamu mwenyewe. Alitamani kumuuliza kitu lakini akaona kwamba ni bora kupotezea tu, kwani hata yeye mwenyewe alitamani sana kuweza kumuona mama yake akiwa kwenye hiyo hali. Wakaenda kulala na usiku Dr. Mariam hakulala kabisa, sio kwa sababu eti ya mawazo, ila ni kwa sababu ya furaha. Alifungua kabati lake kubwa la nguo na kuzitazama nguo za mumewe ambazo aliziacha miaka hiyo wakati wa misukosuko ilipokuwa imetokea. Alikumbuka namna alivyokuwa akizipiga pasi na kumvisha mumewe. Yeye aliishi naye kama mtoto wake wa kiume na muda mwingi mumewe alikuwa anamuita mama. Alimpenda mno mwanaume huyo. Hadithi yao ya mapenzi ni moja ya hadithi bora zaidi za mapenzi ambazo unaweza kusikiliza au kusoma na kuamini mapenzi ya dhati yapo na bado watu wanapenda kweli kweli. Asubuhi kulikucha na wa kwanza kuamka leo alikuwa ni mama. Alianza kufagia maji ya mvua aliyokuwa ametuama nje. Heri akashtuka usingizini saa 2 na haraka haraka alikurupuka na kwenda chumbani kwa mamake kuona kama yupo. Alishangaa kumuona mamake akiwa amebeba dishi la vyombo ambavyo tayari alikuwa ameshakwisha kuviosha. Umeamka mziwanda wangu? Dr. Mariam aliongea huku akiwa anaonekanika ni mwenye furaha sana. Harry hili likamshangaza mno. Haikuwa kawaida mama yake kuwahi kuamka mapema namna hiyo. Pia haikuwa kawaida mama yake kumsalimia hivyo huku akiwa anacheka cheka tu. Ni muda sana umepita hajafanya kitu kama hicho. Alijaribu kuficha wasiwasi wake na kuelekea jikoni. Huko kulimshangaza zaidi kwani alikuta chai ilikuwa imeshaandaliwa na karatasi kidogo imeandikwa pembeni, karibu chai mwanangu. Hili akashangaa sana kwani hiki kitu pia kilifanyika nyumbani hapo miaka mingi mno iliyopita. Tangu mama yake alipokuwa amerudi mwenyewe nyumbani bila baba hakuwahi kabisa kufanya hivyo tena. Leo alifanya hiki kitu. Alichukua simu yake na kumtumia ujumbe dada yake kumwambia kwamba mama amerudi nyumbani leo. Unamaanisha nini kusema amerudi nyumbani leo? Irene ambaye ndiye alikuwa dada mkubwa wa Harry akauliza akiwa hajaelewa alichokuwa amekiandika mdogo wake. Mama amerudi leo. Amepika chai mapema akaweka na kimemo pembeni. Hivi sasa yupo anasafisha vyombo kabatini huku akiwa anaimba nyimbo za dini. Sio kweli. Sio kweli vipi? Wewe njoo nyumbani muone. Nipo hapa karibu kabisa na kuja nimuone mamangu. Sawa, mimi naanza kunywa chai, njaa inaniuma sana na siwezi kabisa kuungoja. Ukishasema umefika wewe, nahisi huko uliko hata hujaondoka na kujua. Hereni alimwambia mdogo wake kwamba alikuwa ameshafika nyumbani na muda si mrefu gari yake itaingia hapo ndani. Mlinzi akafungua geti na gari ya Hereni ikawa imeingia. Leo hakuchukua muda mrefu kushuka kwenye gari, alishuka na mkoba wake haraka haraka. Mlangoni alikutana na karatasi. Hereni, mom love you. Oho. Alibandua na kusoma tena na tena. Mama alikuwa ameamua kuwakumbusha mbali sana watoto wake. Hakufanya hivi kwa zaidi ya miaka 13. Leo alifanya na kuwashangaza sana. Hereni akaingia ndani na kumkuta mama yake kweli alikuwa anapanga vyombo kabatini huku akiwa anaimba nyimbo ambazo alikuwa akiimbaga zamani sana. Alijikuta akiwa anashindwa kuzuia machozi yake.
Alihisi mama yake ameamua kuacha sasa maisha yaendelee. Ilimuuma sana ile ni kwani alijua mama yake anapitia kipindi kigumu sana, hasa kuona mumewe anawindwa zaidi ya wanavyowindwa wanyama huko mwituni. Mom, aliita Helen huku akiwa anaweka begi lake mezani. Mama yake aligeuka na kumtazama binti yake. Alimuona mwanae akilia. Alimsogelea na kumkumbatia, walilia pamoja. Moja ya hisia zinazoumiza zaidi moyo wa mtu ni kujua mtu unayempenda anateseka na hauna uwezo wa kumsaidia. Hii inauma sana. Inaupasua moyo kwa maumivu yake. Ila huwezi kuelewa mpaka upitie katika hali kama hii. Kabisa huwezi kuelewa. Nimeona ni bora nimwachie tu Mungu, kama ameweza kumlinda miaka yote hiyo basi atamlinda hata sasa. Sina haja ya kuendelea kuwa na mawazo. Nimechagua kuishi kwa furaha kwa muda wote ambao Mungu atanibariki kuwepo hapa duniani. Nimetoa mizigo yangu na sasa nipo tayari kufurahia maisha kwa mara nyingine. Dr. Mariam akaongea kwa akiwa anamwandalia chai Helen ambaye bado alikuwa anashangaza na uchangamfu wa mama yake. Mama, ulitakiwa kuishi hivi muda mrefu sana. Nadhani hata afya yako pia ingeimarika zaidi. Tatizo moyo ulikuwa ukubali kabisa. Ya, kweli moyo ukipenda uwaga kunakuwa hakuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza kusema ni ya kwenda kuchepuka ikaleta faraja moyoni. Hebu kunywa chai, achana mambo hayo. So mom, I love you. Helen akaendelea kunywa chai akimtizama mama yake. Akiwa hapo simu yake iliita na haraka sana huku akiwa anatazama TV alifungua begi lake na kuchomoa simu hiyo. Aliweka sikioni, aligundua kwamba yalikuwa ni maongezi ya siri ambayo hakuna mtu alikuwa anatakiwa kuyasikiliza. Alitoka ndani na kwenda nje, akaingia kwenye gari kabisa na kufunga vioo vyote, kisha aliongea na mtu huyo. Kuna fununu mtu alifanya mauaji jana, leo pia ana mpango kufanya mauaji maeneo ya Afrikana. Hivyo basi ni vizuri ukaungana na mimi na mwenzangu, tukiwa watatu tunaweza kufanya kitu. Ilisikika sauti ya mwanaume mmoja upande wa pili wa simu hiyo. Helen alikubali kwenda kufanya kazi hiyo huku akiwa anauliza maswali kadhaa. Jamaa alimwambia saa 11 watakuwa wameshasogea eneo hilo ili kuweza kuona mtu huyo anaenda kufanya mauaji ya nani eneo hilo. Alikata simu kisha kama amefungua drawer ya gari lake akatizama bastola yake, hakuiona. Alikumbuka jana alipokuwa yupo kazini kwake alikuwa ameweka kwenye kibegi chake kilichokuwa kipo ndani. Haraka sana kashuka kwenye gari na kukimbilia ndani. Alimkuta mama yake akiwa anaendelea vile vile kupanga vyombo. Alishusha pumzi ndefu kisha akamchekesha kidogo kwa mama yake ili kupotezea hofu aliyokuwa nayo kuonekana kwa mama yake. Yaani nyinyi watoto mimi hata sijawafunza heshima, ila mna heshima kubwa sana. Mkiongea na wapenzi wenu waga mnaenda nje, napendaga sana hiyo mimi. Dr. Mariam akaongea huku akiendelea kukifuta kitu kilichokuwa kipo mkononi mwake. Wakati Helen akitaka kucheka kwa sauti, mama yake aligeuka akiwa na bastola yake mkononi. Hiyo ndio alikuwa anaifutafuta vumbi. Akamkabidhi mikononi mwake binti yake ambaye alikuwa ni kama ameishiwa maneno. Nilivyokuta kwenye mkoba wako, nimekumbuka mbali sana. Nikiwa binti mdogo sana nilikuwa nikimpokea babangu begi lake kila siku alipokuwa anatoka kazini. Siku moja nilipokea, nikafungua begi lake nikakuta bastola. Niliogopa sana. Babangu alipogundua kwamba nimeiona bastola, alinipa niishike. Nakumbuka moyo wangu ulikuwa unadunda kwa uoga mkubwa sana. Aliniambia bastola ni silaha bora ya ulinzi mtu anapokuwa anaitumia kuweza kujilinda. Lakini aliniambia kwamba bastola ni mbaya sana kama utaitumia kutoa uhai wa mtu. Aliniambia bastola inaua. Dr. Mariam akaongea hivyo huku akiwa anamkabidhi mwanae kitambulisho chake cha kazi. Kilikuwa cheupe na namba za Kirumi zilizokuwa zimechanganywa na namba za kawaida. Ulijiunga lini na TISS? Mbona hujawahi kuniambia? Au siri hii ilitakiwa mpaka kwa mimi mamako? Dr. Mariam alimshtua sana mwanae, hakutarajia kama eti mamake anaweza kujua kwamba kitambulisho hicho kilikuwa ni cha idara ya usalama wa taifa. Niambie tu, usiogope, mimi ndo mama yako. Unaweza kuamini wote duniani ila mimi mama yako. Unatakiwa kuniamini kwa namna yote ile. Wewe niambie, usiwe na wasiwasi. Naomba niambie ni lini ulianza kufanya kazi na idara ya usalama wa taifa? Mom, wewe ni nani? Na kwa nini umeweza kuzielewa hizi namba ni za idara za usalama wa taifa? Unataka kunijua mimi? Ndio, nimegundua kwamba wewe sio wa kawaida. Kama ambavyo macho yangu pia yamekuwa yakikutazama sana wewe. Mimi ni mtoto wa mzee muuza madawa ya kulevya. Babangu alikuwa anauza madawa ya kulevya kama ambavyo Mangi anakuuzia bidhaa unapokwenda dukani. Ana rekodi ya kupitisha kilo 20 kwenye uwanja wa ndege pale Jinia.
na wakaja kugundua mzigo ukiwa umeshaisha. Nilikuona siku moja ukisoma historia yake, ila sikuelewa kama wewe pia ni hao hao. Benoun Oli Homa ndio babako? Ukitaja jina hilo utanichanganya mpaka mimi. Wao walimuita Malaria. Huyo ndo babangu mimi. Mimi pia ni mke wa Dr. George Daktari, daktari ambaye alimuua rais alipokuwa akimfanyia operation ya macho. Hivyo mimi ni mtoto wa muuza madawa kulevya na pia ni mke wa muuaji. Mama wa watoto wawili, yatima nisiye na mama wala baba. Pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Asa ni zamu yako, niambie nani alikupeleka huko ukafanya hiyo kazi. Mama alifunguka kila kitu na alikuwa anamtaka pia mwanae afunguke kama ambavyo alikuwa amefanya yeye. Alimsogelea kwa karibu zaidi Helen akashangaa sana kujua mama yake alikuwa ni mtoto wa gwiji la kuuza madawa kulevya. Hii ilikuwa ni siri kubwa sana kwani alikuwa amesoma kwenye historia ya Benoun Oli Homa. Aliona mzee huyu alikuwa na mtoto mmoja wa kike aliyekuwa anaitwa Mariam, lakini hakujua kwamba ndiye mama yake mzazi. Nasubiri uniambie au utake? Ndio nitakwambia. Nilipokuwa na miaka 14, kuna rafiki yangu mmoja hivi alinichoma na pini tulipokuwa tuko shule. Nilihisi amefanya bahati mbaya. Miaka ilienda na nilipoanza kuumwa kipindi kile ambacho iligundulika kwamba nilikuwa na saratani ya matiti, ndipo niligundua mtu yule alikuwa amefanya makusudi kile kitendo. Siku moja nilikuwa nimelala, nilishtuka na sikukuona pembeni ya kitanda. Aliingia Dr. Royce akiwa na walinzi wake na daktari mwingine ambaye alikuwa ameshika chupa ya dawa na sindano. Nakumbuka Dr. Royce aliniambia kama nitakubali kufanya kazi chini yake basi angenipatia dawa ambayo inaweza kunisaidia kuokoa maisha yangu. Ila kama nitakataa basi nitakufa. Niliwahi kusikia mara kadhaa ukilalamika kwamba chanzo cha matatizo kwenye maisha yetu alikuwa ni Dr. Royce. Hivyo nilipatwa na hasira zaidi na kukataa, na nilimwambia nipo tayari kufa. Alicheka sana kisha kama ameondoka na walinzi wake. Ila daktari alibaki na mimi. Najua una hasira sana dhidi ya huyu mtu, lakini unatakiwa kuweza kuokoa kwanza maisha yako, alafu baada ya hapo mambo mengine yatafuata. Ukiwa na hasira sana unapoteza uimara wako, kwa maana unapasuka na kusambaratika. Ila ukiweza kudhibiti hasira zako basi unaweza kuwa na nguvu zaidi na ukaweza kufanya makubwa zaidi hapo baadaye. Chagua moja, kupasuka hivi sasa au kubaki imara mpaka pale utakapokuwa tayari kufanya makubwa. Daktari yule ndiye ambaye alikuwa amenipa mawazo mapya. Alinieleza wazi kuwa sio familia ya kwetu pekee ambayo Dr. Royce alikuwa ameisambaratisha kwa manufaa ya wakubwa zake. Ni nyingi mno. Alinisihi kama nahisi nina nguvu ya kuja kuwalipia watu hao waliokuwa wanatendewa, basi nikubali kuwa upande wake. Nilikubali kwa moyo mmoja, na ile dawa nikawa nimepewa, na ndipo hata wewe mwenyewe ulipoona mwili wangu ukirudi kwenye hali yake ya kawaida, na ndipo nikawa nimepata afya ya kuondolewa matiti yangu. Uliona kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho tulikuwa tumekitumia hospitali chote kilirudishwa baada ya mimi kukubali kufanya kazi kwa Dr. Royce. Uliona namna ambavyo afya yangu iliimarika haraka sana baada ya kutoka hospitali. Ilikuwa ni mipango yake ya muda mrefu sana na alifanikiwa kunipata. Nafanya kazi kwenye TISS kwa ajili yake. Taarifa zote za ndani kabisa za idara ya usalama wa taifa zinamfikia. Mimi na wenzangu kadhaa tunampatia kila ambacho tunakuwa tunagundua. Pia amekuwa akitutumia kwenye kuwatapeli watu, kuwaua watu na kufanya unyama mwingi. Chanzo cha vifo vya wafanyabiashara wa madini ni yeye. Wengi amekuwa akiwaondoa, hasa anapokuwa anajua kwamba wana mzigo mkubwa na wanasafiri wakiwa hawana ulinzi wa maana. Mikono yangu tayari imeshafanya mambo mengi sana ya kutisha. Licha ya kuwa na tabasamu angaza usoni pangu, lakini ndani ya moyo wangu najua mimi ni mtu mbaya kiasi gani. Najua nakosea sana, ila katika kuifikia njia ambayo itanipa pumziko na amani la moyo, bado naiendea hiyo njia. Dr. Mariamu alijishika tumbo lake, alihisi kama vile lilikuwa linamuuma maneno ambayo alikuwa ameongea binti yake, binti ambaye muda mwingi alikuwa anamuonea huruma hata kufanya kazi yake ya uchapaji wa vitabu. Kumbe alikuwa na uwezo mkubwa wa kushika mpaka bastola na kuua watu. Alikaa kwenye kiti na kujishika kichwa chake, kilikuwa ni kizito, shingo yake ilikuwa imeshindwa kabisa kuweza kuhimili uzito wake. Dr. Royce aliharibu kila kitu kwenye familia ya Dr. George, Daktari Esiara na mkewe Dr. Mariam. Na huyo ndiye Helen ambaye mama hakumjua leo aliupata ukweli mwanae alifanya kazi kwa adui mkubwa wa familia hiyo.
Nyenye. Haya, ngoja tuone. Malipo ni hapa hapa duniani. Dr. Royce atalipa kwa yote aliyoyafanya kwenye familia yangu. Dr. Mariam aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anamshika shavuni binti yake. Hari alikuwa amesimama pembeni akiwa haamini yale ambayo alikuwa anasikia kwa mama yake pia kwa dada yake. Maisha yasingelikuwa na amani kama binadamu mtu Malipo ni hapa hapa duniani. Dr. Royce atalipa kwa yote aliyoyafanya kwenye familia yangu. Dr. Mariam aliongea kimoyomoyo kwa akiwa anamshika shavuni binti yake. Hari alikuwa amesimama pembeni akiwa haamini yale ambayo alikuwa amesikia kwa mama yake pia kwa dada yake. Maisha yasingelikuwa na amani kama binadamu tungelikuwa na uwezo wa kuona nini kilicho ndani ya mawazo ya mtu mwingine. Kwa nini Dr. Royce ni nani? Kwa nini anafanya hivyo kwenye familia yetu? Hali akamuuliza huku akiwa anasogea walipokuwa wamekaa na familia yake wakiwa kimya baada ya ukweli kufichuka. Achana na hayo mambo, kila mtu anaenda kazi yake. Dr. Mariam alinyanyuka kwenye kiti akawa ameenda kuendelea na kupangapanga vyombo kabatini. Herena akawa amerudisha bastora yake kwenye begi. Kwa sasa hivi hakuwa na sababu ya kuweza kujificha tena kwa sababu kila kitu kilishajulikana. Alienda chumbani kwake na kumwacha Heri na mama Sebleni wakiwa kwa kimya. Alipitiza bafuni mwili wake ukiwa umechoka sana. Hakula usiku uliopita, alikuwa amekesha kazini akipambana kumtafuta mtu aliyekuwa amefanya mauaji ya MC Dodoki. Picha mbaya ya mtu aliyekuwa amepigwa na kitu chenye ncha kali kichwani bado zilikuwa zikimrudia kwenye akili yake. Maji yalikuwa yanatiririka, hakuwa na habari. Akili yake yote ilikuwa inawaza nani kamuondoa MC Dodoki. Kijana huyo alipendwa na watu wengi sana, alitambulika kama rafiki kwa kila mtu. Unyama aliokuwa ametendwa ulionyesha wazi kwamba hata kama duniani watu wengi watakupenda, ila wapo ambao watakuchukia. Sijui hata nianzie wapi kwenye hili. Yaani nawaza mpaka napata homa kwa kweli. Helen aliongea peke yake huku akiwa anatoka bafuni baada ya kukaa kwa zaidi ya masaa mawili akiwa anaumiza kichwa na kutafakari. Alisogea kwenye kioo na kujitazama, alipendeza sana, sura yake nzuri. Kifuani hakuwa na matiti, aliondolewa ili kuokoa maisha yake. Kilipotazama makovu ambayo alikuwa nayo kifuani kwake, alikuwa anakasirika sana na alimchukia sana Dr. Royce. Kutokuwa na matiti kuliumiza sana moyo wake Helen, lakini kubaki hai baada ya ugonjwa ambao ulimfanya kuchungulia kaburi kulimfanya kuamini uhai ndio kitu cha thamani zaidi hapa duniani. Akiwa anaendelea kujitazama kwenye kioo chake, simu yake iliita haraka sana, akawa amesogea kuipokea. Alitazama mpigaji alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amehifadhi namba yake kwa jina moja tu, Jobu. Aliweka simu sikioni na kusikiliza. Uko wapi wewe mbwa? Nipo nyumbani, nabweka tu muda huu. Nilijua tu utasapoti ujinga. Sasa ulitaka nikufanyaje ndugu yangu? Mimi naenda na wewe vile unavyotaka. Sitaki ukose raha hata kidogo. Yaani mtoto wewe. Anyway, uko wapi nao? Wapi kivipi? Kivipi nini tena? Nataka kujua uko wapi. Si nimekwambia nipo nyumbani au natakiwa kurudia? Okay, jiandae basi jioni tukutane maeneo. Sawa, usijali, nitakuja mapema sana. Simu ilikatwa. Aliyepiga alikuwa ni askari mpelelezi ambaye alikuwa anapenda sana kufanya kazi na Helen kwa sababu alikuwa makini sana binti huyo. Muda ulienda, nyumbani palipoa sana siku hiyo. Ilipofika saa 11 jioni, Helen alitoka akiwa amevaa suti kali sana. Wakati anaaga, mama hakuacha kumsifia mwanae kwamba alikuwa amependeza sana. Helen akaingia kwenye gari na safari ya kwenda Mbezi Beach Africana ilianza. Aliendesha gari kwa kiwaza ni vipi mama yake alikuwa ameweza kugundua kadi ile nyeupe ya kitambulisho TISS ingali kina namba tu. Au mama na yeye yumo humu ila mimi sijui. Usiku nitapitia majina yote 600, siwezi kushindwa. Aliongea Helen huku akiwa anatizama mbele. Alifika kwenye hoteli ambayo alikubaliana na Jobu akutane, wakajipange kwa kazi hiyo. Aliingia ndani na kunyoka moja kwa moja kwenye chumba ambacho alimkuta Jobu akiwa amelala kitandani. Walikuwa ni washikaji sana, hivyo walizoeana. Walisalimiana kama kawaida yao, kisha Helen akawa ameingia bafuni kuoga tena ili kuweka mwili wake sawa. Alipomaliza akatoka na kuanza kuvaa nguo za kazi. Leo nimepata historia ya MC Dodoki. Inasikitisha na historia yake, kumbe alikuwa ni mtu mbaya sana yule jamaa. Aliongea Jobu kwa akiwa anafungua bastora yake na kuiweka sawa. Heleni alikuwa akibadilisha nguo na kuvaa nguo za kazi tayari kukabiliana na muuaji huyo kama atajitokeza. Yaani watu wana maovu wanayoyatenda kimya kimya ise.
Kwa hiyo kafanya nini MC Dodoki? Mbona unamwandama sana mkaka wa watu? Alikuwa ni kijana mpole na mwenye haiba yake. Mabinti nchi nzima walikuwa wanamtamani. Kwa sisi mabinti wa nchi hii kumpata Dodoki ilikuwa ni kama kuziishi ndoto yani. Na hivyo ndivyo alivyokuwa anafanikiwa kuweza kuharibu wasichana wengi sana. Amewaharibu sana mabinti wenye tamaa ya maisha na wenye kutamani kuwa naye kwenye mahusiano. Amewaharibu kivipi? Oh, jiongeze hapo. Jamani. Yaani mtu kafa jana, leo hii aise mmeanza kumzushia mambo ambayo sio ya kweli. Asio kumzushia video zake akifanya uchafuo zipo tena, hana hata huruma. Akishaona binti wa watu karibika anamwacha, anahamia kwa mwingine. Jobu, umeziona wapi Jobu? Jobu akatoa simu yake na kumuonesha video ambazo MC Dodoki alikuwa akifanya mapenzi na mabinti watatu kwa pamoja, na wote alikuwa akiwaingilia kinyume na maumbile yao. Hiyo ndio ilikuwa ni style yake mwanaume huyo ambaye nje alionekanika kama mmoja kati ya wanaume bora sana. Vijana wengi walikuwa wanatamani kuwa kama MC Dodoki, yule aliyekuwa anamuona kwa macho akiwa amependeza kwa suti mbalimbali alizokuwa akizivaa na kung'aa mbele za watu. Hereni akasonya kwa hasira. Mabinti aliyokuwa akifanya nao kitendo hicho walionekanika kufurahia, lakini ni wazi pesa ndizo ambazo zilikuwa zimewaingiza kwenye utumwa huo. Kwa vitendo hivi ilikuwa ni lazima afe kifo kibaya sana namna ile. Kumbe alikuwa mnyama sana huyu eh. Hereni akaongea huku akiwa anaendelea kuvaa nguo za kazi ikiwemo kilinda risasi kifuani kwake. Job aliweka simu yake mfukoni, lakini akaonekanika bado alikuwa na jambo alikuwa anataka kusema ila akasita sita hivi. Unataka kusema nini? Hebu sema. Hereni alimwambia Job huku akiwa anamkabidhi chupa ya maji. Job alifungua kisha kama amepiga mafunda matatu tulivu. Kifo chake pia kinahusishwa na kurudi kwa mfungwa nambari 107. Jobu aliongea hii kauli yake na kumshtua sana Hereni ambaye ilibidi asogee zaidi alipokuwa amesimama mwenzake huyo. Nani kasema hicho kitu? Hereni akawa ameuliza kwa mshangao mkubwa. Jobu alitabasamu kisha alimuelezea kwa ufupi jambo ambalo linafanya kifo cha MC Dodoki kihusishwe na kurudi kwa mfungwa nambari 107. Mfungwa namba 107 alikuwa ni Dr. George Daktari SR. Jobu hakujua kabisa kama mfungwa huyo ndiye baba mzazi wa Helen, hivyo alielezea jambo hilo kwa wepesi mno. Wakati kesi yake imekolea, mmoja kati ya watu 126 waliokuwa wamekamatwa wakituhumiwa na kushiriki katika mauaji alikuwa ni mdogo MC Dodoki. Hivyo basi MC Dodoki akawa ameenda mahabusu alikokuwa Dr. George Daktari SR na kumwambia hapo kama ataambiwa kama anamkumbuka mdogo wake kuhusika na anamuomba sana akatae. Alimwahidi yeye kwamba atafanya anachoweza kuweza kuwatafuta wahusika wa mauaji hayo na atawapata. Dr. George Daktari SR alifanya kama alivyokuwa ameomba MC Dodoki, na baada ya watu wote kuachiwa huru na mtuhumiwa aliyebaki kuwa ni Dr. George Daktari SR mwenyewe, MC Dodoki alimfuata mke wa mtuhumiwa na kumwambia kama atakubali. Stop, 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 please stop. Heleni hakutaka kusikia kilichofuata hapo. Aliyekuwa anazungumziwa hapa alikuwa ni mama yake. Hakuwa tayari kusikia mama yake alipitia kile kitu. Jobu akamuuliza kwa nini asimalizie kusimulia na yeye akajua sababu ya mtu huyo kuhusishwa na kurudi kwa Dr. George Daktari SR nchini. Hereni aliamua kukubali ili kumpoteza Jobu asijue kuwa hiyo ilikuwa ni familia yake. Ndio hivyo alimwambia kama atakubali kulala naye basi yeye ataenda kuwataja watu waliohusika na mauaji hayo na hakuwa mume wake. Inavyosemekana mke wa mtuhumiwa hakukataa, alienda na akafanya kwa moyo mmoja kabisa. Siku ya hukumu mahakamani MC Dodoki hakutokea na Dr. George alihukumiwa kifungo cha maisha na ndipo alipoenda kufungwa huko Afrika ya Kati. Na hii ndio inasemekana kuwa chanzo cha kifo cha mtu huyo. Japo wanasikia tu. Ulinzi umeongezeka ndani ya jiji na taarifa zimekuwa zikisambazwa haraka sana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba huyu mtu hafanyi mauaji mengi zaidi na kusababisha hofu mioyoni mwa watu. Hereni aliuma meno, hasira alizokuwa nazo hapo zilikuwa ni za kiwango cha juu kabisa. Alitikisa kichwa chake, kilikuwa ni kizito kwa yale aliyokuwa anasikia. Kichwani mwake kulikuwa na swali moja tu, mamake aliwezaje kumpenda babake kiasi hicho mpaka kufikia hatua kama hiyo? Alihitaji kujua babake alikuwa amewahi kumfanyia nini mama yake mpaka mwanamke huyo awe tayari hata kufa ili mumewe anusurike. Kuna jambo katikati hapa alikuwa anahitaji kulijua. Basi sehemu ya kwanza ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri itoa dakika ya 98 inaishia hapo. Kujua nini kiliendelea, basi usikose kukutana nami katika sehemu ya pili.
Tupate kujua huyo Dr. George Daktari SR yuko mtaani tayari, na watu wote ambao walikuwa wamehusika kumtengenezea kesi ameanza kuwashughulikia. Wa kwanza alikuwa ni huyo hapa ambaye alimwahidi kwamba yakubali kwamba mdogo wake huyo bwana MC Dodoki hakuwa amehusika na yale mauaji. Ile kesi ibaki kwa George Daktari SR peke yake, ili akimwambia kwamba atakavyokuwa ameenda huko atakuja kuwataja wauaji na yeye atakuwa hayupo kwenye kesi hiyo. Lakini mwisho wa siku kaenda mpaka kupita na mke wake, alafu mwisho wa siku ya kesi hajatokea. Sawa. Kwa jamaa alivyokuwa amefika mtaani wa kwanza alianza kupita na roho yake. Atakayefuata ni yupi na ilikuwaje mpaka singiziwa kesi katika mazingira gani? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo sina la ziada. Na kukumbusha ndani ya SMX App na kunapata sehemu ya pili mpaka mwisho wa msimu wa kwanza wa dakika 98 unapatikana huko. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu inayofuata kujua nini kiliendelea ndani ya dakika ya 98.